Chukua hiyo kitabu Majira na Sheria, hebu pale pa amri 10. Maana Biblia imesema ataazimu kubadili majira na sheria.
Na sheria
Tayari majira ni saa, na tumeona majira ilibadilishwa. Sasa hebu sheria, sheria ni amri 10. Maana imesema atabadili majira na sheria, mnyama wa nne. Sasa ni nani anabadilisha amri ya Mungu? Ni nani anabadilisha nini? Maana inasema ana makufuru, ananena mambo ya makufuru, ananena kinyume chake aliye juu.
makufuru.
Yaani Mungu akisema 1 anasema 7. Mungu akisema 2 anasema 8. Mungu akisema tuende huku, yeye anasema tuende huku. Tuende. Ni page 30 ngapi?
Wacha nifike hapo.
Page 18. Page 30 ngapi?
35.
One kitu hapo.
129.
Haya, soma amri 10. Ukisoma hizo amri, hebu isome hapo. Hiyo ni katekisimu ya maswali na majibu.
Hapa tuko na kitabu ya Kanisa Katoliki inajiita Katekisimu ya maswali na majibu. Inatokana na Katekisimu ya Kanisa Katoliki
Haya, soma hizo amri 10, alafu some amri 10 za Biblia uone kama zinapelekana, haziendani. Na maana Biblia imesema ataazimu kubadili majira na sheria.
na sheria.
Sasa amri 10 za Mungu na amri 10 za kanisa.
Ndio.
Kutoka 20 mstari wake wa kwanza, alafu some hiyo kitabu, hiyo katekisimu, uone kama zinapelekana. Maana tumeambiwa atabadili majira na sheria.
Na sheria.
Saa hii saa mtu saa 10 anasema ni imeandika 4 na anasema ni saa 10. Ikiandika 10 anasema ni 4. Sasa unaona saa tayari imebadilishwa. Maana huyo atanena kinyume chake aliye juu, mnyama wa 4.
Ndio.
Twende soma
Aya, katika kitabu cha Katekisimu nasema hivi: utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
ya Biblia,
Ya Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
ya katekisimu
Inasema utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
ya Biblia inasema aje?
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Unaona tayari amri ya kwanza.
Imebadilishwa.
Enda ya amri ya pili ya Biblia.
Amri ya pili nasema katika kitabu cha Katekisimu nasema usilitaje jina la Mungu bure.
Unaona ati inasema amri ya pili katekisimu, usilitaje jina la Mungu.
Usilitaje jina la Mungu bure.
Soma amri ya pili katika Biblia.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Kwa hivyo amri ya pili katika Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Hiyo ndio amri ya pili katika Biblia. Lakini katika katekisimu inasema usilitaje jina la Mungu.
Usilitaje jina la Mungu bure.
Amri ya pili imeenda wapi hapo?
Wameondoa wakasongeza ya tatu hapo.
Ndio kuwekwe nini? Sanamu.
Ndio.
Maana Biblia inasema usiwe na sanamu, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ndio. Ya kuchonga
Na Biblia imetuambia pale ataazimu kubadili majira na sheria.
na sheria.
Kwa hivyo tafadhali ukiingia katika dhehebu, jaribu kununua vitabu vile hivi vitabu, maana utajua ni nini madhehebu yanafunzwa. Maana madhehebu yameacha kufunza Biblia, yanajiwekea vitu zao na kujifunza vitu zao. Haya, hebu soma amri ya tatu katika Biblia, alafu soma amri ya tatu katika katekisimu. Ndio turudi pale mahali tulikuwa.
Amri ya tatu nasema hivi: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Kwa hivyo amri ya tatu ya Biblia ni usilitaje bure jina la Mungu wako.
Hiyo ndio amri ya tatu katika Biblia.
Amri ya tatu katika katekisimu inasema aje?
Iweke kitakatifu ya siku ya Mungu.
Naona hazipelekani.
Asipelekani.
Amri ya nne ya Biblia,
Amri ya nne ya Biblia inasema hivi. Inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
ikumbuke siku ya Sabato itakase. Haya, soma amri ya nne hapo.
Amri ya nne katika kitabu ya Wakatoliki inasema hivi: waheshimu baba na mama yako.
Si unaona amri ya pili, amri ya tatu, ya nne Yote zimetolewa.
Venye imeandikwa kwa Biblia si venye imeandikwa kwa katekisimu.
Na kwanza amri ya pili hapo haiko kabisa, imetolewa.
Hiyo imetolewa
Sasa ndio zikuwe 10. Wamefanya aje? Wamegawa amri ya 9, wamegawa amri ya 10, wakaiweka 9 na 10. Ndio maana Biblia inasema ataazimu kubadili majira na sheria.
na sheria.
Sasa hebu turudi ile, rudi hiyo Danieli.
Danieli 7
Rudi hiyo Danieli 7. Ulikuwa umefika wapi?
tulikuwa 25.
Malizia hiyo 25.
Danieli 7:25. Danieli 7:25 nasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatua mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Sasa ataazimu kubadili majira na sheria. Atawatesa watakatifu wa Mungu na kufanya nini? Na kuwashinda. Kwa kipindi gani? Wakati na nyakati, nyakati mbili na nusu wakati.
Na nusu ndio hiyo.
Ukisikia nyakati kwa Biblia ni mwaka mmoja. Ukisikia nyakati mbili ni miaka mbili. Ukisikia nusu wakati ni nusu wa mwaka. Sasa hiyo ni miaka 3 na nusu. Alafu kwa Biblia miaka, yani unabii unapewa siku moja ni mwaka moja. Alafu ukikuja kwa mwaka unaipea hiyo ni siku ngapi? Siku 1260 ambao wametesa watakatifu. Ndio yani ukweli wote umefichwa. Ndio kama wewe ni msomaji wa historia, hapo ndio mahali kunaitwa Dark Ages. Wakati nini? Wakati inaitwa aje? Wakati upapa unainuka duniani. Wakati unainuka duniani kutokea mwaka wa ngapi? Wa 539 ndio wametesa watu wa Mungu, wakaficha Biblia, wameua watu wa Mungu. Sasa hiyo miaka 1260 unatoa kutoka mwaka wa 538 minus 790, 1798 unapata ni miaka 1260 ambao wametesa kanisa. Biblia zote zikachukuliwa zikachomwa. Sasa hizi tena ndio zikaanza kurudi baada hiyo kuisha, maana Pope Pius wa sita alichukuliwa akaenda kufia mateka wapi? Mji wa Constantinople, akakufia huko. Baada ya kuchukuliwa akamaliza miezi 18 akakufa. Ndio maana inasema ukiua kwa upanga nao utauawa kwa upanga, ukichukua mateka nao utachukua mateka. Ndio sasa huyo alichukuliwa na General Mbatia akaenda akauawa wapi? Akakufia huko. Ndio sasa upapa ukakuwa umeisha nguvu, ukakuwa umeisha nguvu. Sasa umemaliza hapo?
27 nimesoma yote.
Umesoma yote.
Saa 11 tuna lisali moja.
Sasa kubadili majira na sheria, maana mwaka kwa Biblia ama miaka kutokana na Biblia, mwezi moja hauna siku 31 ama hauna siku 29. Miezi yote kwa Biblia iko na siku 30 flat. Hakuna nusu, hakuna kutoa wala kuongeza. Inakuwa na siku 30 peke yake. Na siku ya Mungu inaanza jioni saa 12 hadi jioni saa 12. Hakuna siku kwa Biblia inaanza saa 6 usiku, maana imeambiwa anabadili majira na sheria. Ukitaka kujua siku inaanza saa ngapi, chukua Mwanzo. Mwanzo 5, Mwanzo 1:5. Ukasoma utajua siku inaanza saa ngapi na mwezi ina siku ngapi, mwaka ina siku ngapi. Hiyo utasoma Mwanzo kuanzia Mwanzo 7:22, Mwanzo 8:4, Mwanzo 5:8 5, 8:13, 8:14.
Mwaka utakuta mwaka uko na siku 360. Hakuna mwaka una siku 360 na ngapi? Hapana, hiyo ni ya kuongezewa ndio watu wapotee vile maandiko yanasema. Siku inaanza jioni, jioni vile maandiko yanasema saa 12 jua ikienda kuanguka pale siku imeanza, si ati saa 6. Ndio maandiko yanasema hivyo. Hiyo ni Mwanzo. Hebu hata fungua hiyo Mwanzo tusome hiyo kwanza.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo 1:5. Siku inaanza jioni hadi jioni. Siku haianzi saa 6 hadi saa 6. Hiyo ni siku imebadilishiwa.
Mwanzo 1:5 inasema hivi:
Mwanzo 1:5. Anza na iseme.
Mungu akaita nuru mchana
Mungu akaita nuru mchana
na giza akaliita usiku.
na giza akaliita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Siku moja.
Hakuna saa 6 mpaka saa 6.
Ndio.
Mungu ameumba kutokea jioni mpaka jioni, anasema ni siku moja.
Siku moja.
Hebu teremka tena.
Aya, mstari wa 6. Mungu akasema na liwe anga.
Hata nataka tu mahali amesema siku ya pili.
Siku ya pili.
Ikawa jioni, ikawa ni siku ya pili.
Mungu akalifanya anga, akaitenga ile maji yaliyo juu ya anga, na hivyo Mungu akaliita lile anga mbinguni.
Twende. Sawa. Kwa hivyo Mungu
Ikawa siku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ndio.
Hakuna mahali Mungu amesema ikawa saa 6, ikawa saa 6 siku. Mungu anasema siku yake inaanza jioni hadi jioni. Jioni ni kama saa ngapi hivi? Jioni ni kama saa ngapi? Hebu nipe Walawi 22:32 tuone jioni ni saa ngapi?
Jioni.
Maana Mungu anasema siku yake inaanza jioni, inaisha jioni, sio saa 6. Hapana. Walawi 23. 23:33.
Alawi.
Twende. Kutoka tu mwanzo huku.
Kutoka Alawi 22
22:33.
22:33.
Soma.
22:33 inasema, Alawi 22:33,
Twende. Iseme
niliyowaleta mtoke nchi ya Misri.
22:32.
32
30 32.
32 ni hapa.
Uko hapa?
Hii ni 22, 32 ni hapa.
Soma tuone.
Wala msilinajisi jina langu takatifu. Ni kama sio hapo,
Ni kama si hapo.
iko hapa kama sikosei,
Mtaitesa nafsi zenyu jioni hata jioni.
ni kama iko, itakuwa kwenu sababu ni 33 33 33 32.
Soma. Soma.
Alawi, mambo ya Alawi kitabu ni 23:32 inasema,
23:32, mambo ya Walawi.
itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
Itakuwa kwenyu sabato ya kustarehe kabisa,
nanyi
mtazitesa nafsi zenyu.
mtatesa nafsi zenu siku 9
Twende. Siku ya kenda ya mwezi.
ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni.
Kwa hivyo siku ya kenda ya mwezi wa 9 inaanza jioni Hadi ya jioni.
Hata jioni.
Kwa hivyo siku ya Mungu inaanza jioni hadi jioni.
Hata jioni. Ndio.
Hakuna nini? Hakuna saa sita, sio saa sita, siku haianzi saa sita, inaanza jioni hadi jioni.
Hata jioni. Ndio.
Haya, nipe Yohana 11:9.
Yohana 11:9.
Yohana 11:9.
Yohana 11:9. Yohana 11:9 inasema hivi.
Iseme,
Yesu akajibu, je,
Yesu akajibu, je,
saa sasa mchana
saa za mchana si 12?
12.
Yaani saa za mchana ni 12, za jioni ni 12, zinakuwa masaa 24, zinatengeneza siku moja. Hakuna saa ati inaanza saa sita, ama hakuna siku inaanza saa sita. Siku ya Mungu inaanza jioni saa 12, inaisha jioni saa 12, ndio inatengeneza masaa 24 siku moja.
Ndio.
Maana hapo tumeambiwa ataazimu kubadili majira na sheria, na amebadilisha majira na sheria bila watu kujua, na watu wamepotea hivyo hivyo.
Majira na salia. Ndio.
Sasa tuende zile pembe kumi, zile pembe kumi, zile ulizoziona, zile ambazo zilikuwa kwa hiyo mnyama, hizo pembe kumi ni mataifa ya Ulaya. Hizo pembe kumi ni Ulaya. Taifa la kwanza lilikuwa linaitwa Frank. Taifa la pili lilikuwa linaitwa Lombard. Taifa la tatu lilikuwa linaitwa Visigoth. Taifa la nne lilikuwa linaitwa Suevi. Taifa la tano linaitwa Alaman. Taifa la sita linaitwa Burgundia. Taifa la saba linaitwa Anglo-Saxon. Sasa zile pembe ziling'olewa, maana zilikuwa pembe kumi, ni Heruli, Vados na Ostrogoth. Hizo ndio pembe ziling'olewa. Saa hizi kabaki mataifa saba ambao wanajiita G7, ndio wana control ni dunia mzima, ambapo wako chini ya Roma.
Dunia.
Ukisikia Roma ni yao mataifa saba ya Ulaya ndio ana control dunia mzima, ndio inaitwa nini? G7. Hakuna mtu anaweza ongea kitu kabla ama hao akose kupitisha kitu ama hao apitishe kitu mtu ajifanye ati anaweza. Hakuna, watakugonga. Dunia inaongozwa na wao, wanajiita G7. Hao ndio mataifa saba ya Ulaya, maana hizo ndio pembe kumi. Wakati pembe ndogo iliinuka, iling'oa pembe tatu. Wakati upapa si ulikuwa inang'oka, hiyo ndio pembe ndogo ambayo iko na macho, iko na mdomo, lakini haina masikio. Zikaangusha pembe tatu. Pembe maana yake ni mataifa ama ufalme. Heruli, Vados na Ostrogoth ndio ziliangushwa. Sasa hizo ndio pembe, na ambapo naona zile zingine na hizo wa kumi washapita na bado wengine kumi. Hao kumi hao nasikia watatawala saa moja na ule mnyama nini? New World Order. Ndio mataifa haya kumi, ndio hao wafalme kumi ambao Ufunuo inasema hizo pembe kumi ulizoziona ni wafalme kumi ambao hawajapokea mamlaka bado, watapokea saa moja na ule mnyama. Huyo ni Ufunuo 17. Hebu fika hapo 17:12. Hiyo ndio sasa ndio New World Order, UN
Ufunuo 12 17:12.
17:12.
Na zile pembe 10 ulizoziona
Na zile pembe kumi ulizoziona ni wafalme kumi
ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado,
ambao hawajapokea mamlaka bado,
lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja
wapokea mamlaka muda wa saa moja
pamoja na yule mnyama.
pamoja na yule mnyama, yani wanapokea ufalme wao pamoja na ule mnyama, yani papasi, saa moja. Maana wakati papasi ilianguka utawala wake uliisha, arudishiwa tu eka 40 na kitu pale Vatican, bado utawala wake anarudi kurudishiwa, maana anakuja kupewa na wafalme kumi hawa wakiongozwa na New World Order, ndio anakuja kupea tia nini, wote wanarudi kumrudishia kiti chake ambacho alinyang'anywa akawekwa jeraha mwaka wa 1789.
Kupatia nguvu.
Hawa wana shauri moja,
Hawa wanashauri moja tu,
nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
na wanarudishia yule mnyama, yani wanarudishia papasi nguvu, wanataka wampatie nguvu arudi kutawala vile alikuwa anatawala pale kitambo, maana huyo ndio mnyama wa nne, na huyo ufalme wa Roma ndio hata Yesu amezaliwa ukiwa unatawala mpaka yeye ndiye anarudi kuumaliza wa mwisho. Nipe Luka, ni Luka 1. Maana Yesu alizaliwa katika ufalme huo, utawala wa Kirumi ambao ulikuwa unaongozwa na Makaisaria, ambao unaongozwa na Kaisaria. Hata saa hii kalenda ile mnatumia ni kalenda ya Gregorian Pope. Mwezi wa 7 na mwezi wa 8. Mwezi wa 7 unaitwa Julia, Juliana, Julio Augusto Caesar. Mwezi wa 8 ni jina ya Augusto, Augusto Caesar. Julio Augusto Caesar. Ndio maana maambia ataazimu kubadili majira na sheria.
Ndio.
Mlibadilishiwa saa, mkabadilishiwa mwaka. Sasa unasema Januari ati ndio Januari. Biblia inasema tarehe mwezi wa 4 ndio mwezi wa kwanza katika Biblia. Ye Mroma alikuwa na kalenda yake ilikuwa na miezi 10. Wakati walibadilisha kalenda ndio yaanza kutumika Gregorian calendar. Aliongeza miezi 2, badala aongeze nyuma wakaileta mbele ili kuchanganya, ndio maandiko yale yatimie, ataazimu kubadili majira na sheria. Twende
Luka 1 ngapi?
Luka 1, hiyo moja tu.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono.
Luka.
Ni Luka 1.
Hebu 2 tuone.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto.
Hiyo hapo. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto, ndio sasa mnawekewa August ni jina yake. Ukitaka kujua enda tu kwa nini ya Kirumi utaona hapo. Hata inakuwa kalenda ya Kirumi ni vile iko kwa hiyo simu. Mwezi wa 7 umeandikwa Julio, wa 8 umeandikwa Augusto, na wanakupea maelezo yake. Wanakupea maelezo yake. Waliweka hiyo jina kuenzi nani? Mfalme wao Julio Augusto, ndio wakaipea jina hiyo mwezi wa 7 na mwezi wa 8 wakaita Julio Augusto. Sasa ukabadilishiwa tu kidogo ati July, August. Twende. Ukitaka kujua mwezi ama mwaka unaanza aje, chukua kitabu cha ni Kutoka 12. Kitabu cha Kutoka 12, anza kusoma. Siku ya kusherekea Pasaka ndio Mungu anasema huyo ndio mwezi wa kwanza kwenu, ndio utakuwa mwanzo wa mwaka wa mwezi. Yaani hiyo mwezi ndio inakuwa mwanzo wa mwaka. Mwezi wa 4 saa hii ule watu wanaita mwezi wa 4, ndio Biblia inauita mwezi wa kwanza, unaitwa Nishan, ndio mwezi wa kwanza. Sasa wakabadilishwa, saa hii unaenda ndio uchanganyike hiyo akili. Twende.
Aya. Kaisari Augusto ya kwamba aiandikie orodha ya majina ya watu wote,
Ayandike orodha ya majina ya watu wake. Sasa hiyo ni watu wote wa ulimwengu.
watu wote wa ulimwengu.
Sasa hata sensa ya kwanza ilifanyika wakati huo, hata sensa ilikuwa inafanyika wakati huo, sio ndio inaanza saa hizi. Twende.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kerinio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Yuda, mji wa Daudi.
Fika tu hapo. Fika tu hapo. Tumeona hata Yesu mwenyewe amezaliwa utawala wa Kirumi, kama unafanya nini? Unaongoza. Unaongoza. Wakati huo ulikuwa unaongozwa na Makaisaria. Wakati huo ukakuja ikakuwa hiyo ilikuwa inaitwa Roma ya kipagani. Sasa baadaye imekuja Roma ya kipapa, ndio ya mwisho, ndio tuko hapa katika vidole na nini? Vidole hapa na matope, ndio tuko ya mwisho, na ambapo Yesu anakuja kuumaliza. Tuko mwisho. Dunia haina tena miaka zingine, ati wewe tuko na miaka zingine elfu sijui ngapi. Hakuna. Hakuna. Na ndio unaona saa hizi mambo yanatokea ya ajabu. Mambo yanatokea ajabu. Watu wamekataa Mungu, wamemfuata Baali. Watu wamemkataa mwenye kumeesha miti, wanasema wapande miti. Hebu nipe Isaya. Nipe Isaya ngapi? 24.
Saa hizi shida ile tunapata dunia imeletwa na wanadamu, imeletwa na wanadamu kwa kufanya nini? Kwa kuharibu mambo matatu. Ndio hiki kitu, yani ndio haya majanga yote yanakumba dunia. Watu wenyewe ndio wameleta, wamesababisha hasira ya Mungu ishuke, wameharibu. Hebu soma hiyo Isaya 24 kuanzia 1.
Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu,
Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa utupu.
aifanya ukiwa,
Bwana anaifanya dunia ukiwa, yaani anaipindua.
aipindua
Ni kama umepika mboga zako kwa sufuria unazigeuza kabisa. Bwana anaipindua dunia.
na kuwatawanya wakaao ndani yake.
Bwana anatawanya wanaokaa ndani ya dunia,
Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu,
na itakuwa kama ilivyo hali ya watu.
ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani.
Twende.
Kama ilivyo hali ya mtumwa,
Kama ilivyo hali ya mtumwa.
ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake.
Twende. Twende.
Kama ilivyo hali ya mjakazi,
Kama ilivyo hali ya mjakazi.
ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake.
Yaani ukisikia bibi, hicho ni Kiswahili cha Tanzania. Bibi inamaanisha, mnyi mnasemanga
Mtumia
hapana. Mtumia ni mke. Bibi ni sasa mtoto wako mama yako, mtoto wako anamuita aje? Mtoto wako anaita aje mama yako?
tunamuita maito. Mama yangu anamuita shosho.
Hivyo. Sasa bibi, ukisikia bibi, hiyo ni Kiswahili ya Tanzania. Bibi ndio huyo shosho.
Ndio bibi.
Ndio shosho. Sasa bibi, vile nyinyi mnaita bibi, huyo anaitwa mke.
Mke.
Mke ndio sasa nyinyi mnaita bibi. Lakini ukisikia bibi hapo kwa Biblia sio bibi huyo, ni huyo ndio unaita shosho. Haya, tuendelee.
Kama ilivyo hali yake anunuae,
Kama anunuae, hali anunuae ilivyo hali
ndivyo atakavyokuwa hali yake auzwae.
auzae. Tuende sasa. We yule anauza akilia ati oh kumekauka, yule anayenunua analia kumekauka. Tuende.
Kama alivyo hali yake akopesaye,
Kama ilivyo hali, yani wewe unakopa unasema kumekauka, na yule anayekopa anasema twende.
ndivyo atakavyokuwa hali yake akopesaye. Kama ilivyo hali yake atoaye faida, ndivyo atakuwavyo hali yake ampaye faida.
Twende. Twende.
Dunia hii itafanywa tupu kabisa
Sasa sikia, dunia hii itafanywa tupu kabisa
na kuharibiwa kabisa.
na kuharibiwa kabisa. Sasa mimi nashangaa wanasema tunataka kutengeneza ati wanatengeneza dunia ati Vision 20, Vision 20.
Dhate dhate
Mungu anasema dunia anafanya aje? Anaigeuza kabisa, anaipindua, anaitawanya, anaitapakanya, itabaki uki.
ukiwa
Sasa wewe unasema unatengeneza, mwenye dunia anasema sasa wewe na Mungu mnashindana.
ataipindua.
Soma maandiko
Soma maandiko inasema,
ya
wacha turudi bidi ndio nisike randa mahali tumenini.
sawa,
Na ni kubwa. Nadhani tulikuwa tumefika hapa nini. Kama ilivyo hali yake atoaye faida, ndivyo atakuwavyo hali yake ampaye faida. Dunia hii itafanywa utupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
twende. Kwa hivyo ni Mungu amenena neno hili, dunia hii imebaki ukiwa, ataifanya utupu na ataiharibu kabisa. Sasa wewe unasema utengeneza, na yeye amesema anaiharibu.
Anakuja dunia inaomboleza,
Twende. Dunia inaomboleza, yaani dunia inaomboleza.
inazimia,
Wewe ukiombole ni ule mtu amefiliwa. Sasa dunia inaomboleza. Twende.
ulimwengu unadhofika,
Ulimwengu unadhoofika. Kudhoofika ni mtu hauna afya.
unazimia.
Kuzimia ni ule mtu ako karibu kufa, inazimia. Sasa dunia inaomboleza, dunia iko karibu kuzimia, yaani inazimia, iko karibu kwenda ICU. Twende.
Watu wakuu wa dunia wanadhofika,
Sasa msikie, Watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Watu wakuu wa dunia ni wangani ambao wanadhoofika? Kudhoofika ni mtu hauna afya. Watu wakuu wa dunia hao ni viongozi, hao ni viongozi wanadhoofika. Sasa kiongozi akidhoofika, wewe mtu wa chini, tuende.
Tena dunia imetiwa unajisi
Kwa sababu dunia imetiwa unajisi, ndio mambo yote haya yanatokea. Kutiwa unajisi, dunia imetiwa unajisi na nani?
kwa watu wanayoikaa,
Watu wanaoikaa ndio wameharibu dunia ya Mungu hii vile aliyoumba. Kwa nini?
kwa maana wamesiasi sheria,
Ni mambo matatu wamefanya. Mungu amefanya dunia iharibike, ameiharibu. Wameziasi sheria.
wameibadili amri,
Kitu ya kwanza wamebadili amri. Cha pili, wamevunja agano la milele.
wamelifuja agano la milele.
Cha tatu,
Ndio sababu laana imeilaani dunia hii.
kuna mambo matatu hapo, nimepata mbili bado.
Wacha nikurudie. Ni tano. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanayoikaa, kwa maana wameiasi sheria.
Twende.
Hiyo ni ya kwanza.
Kitu ya kwanza wameasi sheria. Ndio nakwambia, mtu akikwambia amri 10 ziliisha, huyo ni muongo, ndiye anachangia dunia kuharibika. Maana Biblia inasema dunia inaomboleza, dunia imeharibika, inadhoofika kwa sababu watu wamefanya nini? Imetiwa unajisi. Kwa sababu watu wamefanya nini? Wameziasi sheria. Kitu ya kwanza wamekataa sheria, wanasema sheria hakuna, iliishia msalabani. Mungu anasema kwa sababu wameziasi sheria, dunia inafanya nini? Inaomboleza. Cha pili,
Wameibadili amri,
wameibadili amri, na ndio tumeona ni Wakatoliki wamebadili amri. Dunia inaomboleza, wameasi sheria, wamebadili amri. Wamebadilisha amri gani hiyo? Tuende amri ya tatu ndio tujue ni amri gani zimebadilishwa.
wamelifuja agano la milele,
Wamevunja agano la milele. Mambo tatu: wameziasi sheria, wamebadili amri, wamefanya nini? Wamelivunja agano la milele.
agano la milele.
Sasa hebu tuende turudia hiyo kitabu mahali ulikuwa unasoma amri 10.
Hii ya Wakatoliki
Rudia tu hapo. Si Biblia imesema afanya nini? Dunia inaomboleza, inalewalewa. Maana inaingia nini? Maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wameivunja agano la milele.
wamesema sheria. Ndio hapa kuna kitabu inaitwa Catechism ya maswali na majibu, inatokana na Catechism ya kanisa Katoliki. Ni kitabu ya kanisa ya Katoliki. Yao wamebadilisha amri ya kwanza,
Hao ndio wamebadilisha amri, na ndio Biblia inasema wameziasi sheria, wamebadilisha amri. Ndio maana mambo yote inatokea duniani. Twende.
wanasema utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Hiyo tayari wamebadilisha.
Ya pili wanasema usilitaje jina la Mungu bure.
Tayari wamebadilisha, wametoa amri ya pili, usijichongee, usijifanyie sanamu ya kuchonga, wameitoa.
Hiyo wametoa.
Ndio maana Biblia inasema wameibadili amri, wameibadilisha. Amri ya nne.
Amri ya nne wanasema waheshimu baba na mama yako.
Amri ya nne kwa Biblia sio hiyo. Amri ya nne ni itunze siku ya Sabato. Hiyo ndio amri na ndio agano la milele. Tutaijuaje ni agano la milele? Hebu weka hapo nikupe kitabu. Hiyo ukiguza umeguza Mungu. Maana hiyo amri ya Sabato ndio inakuonyesha uumbaji wa Mungu. Maana ndio inakuunganisha. Hakuna andiko ingine kwa Biblia inakuweka kuwa hiyo amri ndio ya nini? Amri inakujulisha kuwa ni Mungu ndio muumba mbingu na nchi. Hiyo ndio amri ya milele na ndio agano la milele. Ndio inasema wameiharibu. Hebu weka kamba hapo, maana tunarudi hapo. Weka kamba hapo, tunarudi hapo.
Aya, kitabu gani?
Nataka tu ngoja nikupe kitabu. Samahani kidogo, acha nikupe kitabu. Hebu Ezekieli. Andika hapo kwa Ezekieli tuone.
Ezekieli ngapi?
Kwa Ezekieli 9 20.
Nilikuwa nimeandika mahali hapa. Uko hapa. Hebu 20 hapo.
20 ni hapa. 20 ni hapa, imeanzia hapa.
Nimeandika. Sikujua nitafika hapo mapema, lakini nilikuwa niweke ready. Agano la milele. Na simu ina record. Simu ina record.
Kitabu cha Kutoka 31 tuanzie 16 inasema hivi: kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
Kwa hivyo kile kimefanya dunia ingie ni watu kuvunja Sabato, na ambayo ni agano la Mungu na wanadamu, ndio agano la milele.
Agano ndio, ndio
Ndio imefanya dunia ifanye nini?
itofike
Idhoofike. Maana wameziasi sheria, wameziasi sheria, wamelivunja agano la milele. Mambo matatu: wameibadili amri, wameivunja agano la milele na wameziasi sheria. Sasa agano la milele ni nini hiyo? Endelea kusoma.
agano la milele. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele.
Kwa hiyo ndio watu wamevunja. Sasa wale watu wamevunja Sabato ndio wamefanya dunia ifike wapi? Mahali imefika hapo. Maana ndio hivyo, ndio maandiko inasema. Hiyo ndio agano la milele. Maana hiyo ndio inatambulisha Mungu ndio muumba mbingu na nchi. Hakuna amri ingine inatambulisha Mungu kama yeye ndio muumba wa mbingu na nchi. Maana ukikataa hiyo umesema Mungu sio muumba mbingu na nchi. Na ndio unaona saa hizi wale maatheist wako wanasema hakuna Mungu, maana kwa kuvunja hiyo amri unaondoa hakuna Mungu, kwa sababu unaiondoa.
Unaiondoa.
Na ndio maana Biblia imesema hapo katika Isaia hiyo tumesoma Isaia 24, ukichukua Isaia 24 soma tu yote na ujioji mwenyewe utaelewa ni nini tunasema. Hebu soma, ukimaliza usome hiyo ingine.
Aya, mstari wa 17 inasema hivi: na ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
Kama wewe ni Mkristo, wewe ni mwana wa Israeli, yani wewe ni Mwisraeli kiroho. Sasa sio Kiisraeli kitaifa, ni Israeli kiroho. Sasa kama wewe ni Mwisraeli na wewe ni nani? Hiyo ni ishara kati ya nani? Kati ya Mungu na wana wa Israeli. Ni nini hiyo? Ni Sabato. Maana Sabato ni siku ya saba na iko karibu kuingia. Hii jua ikifika tu pale pap, tayari siku ya Mungu imeanza, vile maandiko yanasema.
Kwani siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi,
Kwani siku sita Mungu Bwana alizifanya mbingu na nchi,
akastarehe kwa siku ya saba
akastarehe kwa siku ya saba na akapumzika.
na kupumzika.
Sasa soma hiyo ingine, alafu tutarudi pale kwa nini, na alafu turudi kwa hiyo amri. Maana alisema mtu yoyote utakayefanya kazi siku hiyo, hakika yake utafanya nini?
Mtawala.
Utauawa. Saa hizi hawaui. Ndio maana Yesu alikuja akakufia msalabani, akaondoa hiyo sheria Musa alikuwa ameweka. Maana ilikuwa ukivunja pap lazima upigwe mawe ufe. Na hata Yesu, hata Mungu mwenyewe ndiye alikuwa ameamrisha, akaamrisha yule, maana wakitoka Misri kuna Wayahudi walikuwa wameoa wa Misri na kuna Wamisri walikuwa wameoa Wayahudi. Sasa wakitoka Misri walitoka na hiyo grupu yote, kukawa pale jangwani, walikuwa wakati Sabato imefika. Sasa kuna ule aliokota ni sijui ni kuni ama aliokota nini. Sasa Waisraeli wakaona, wakampelekea Musa, wakamwambia huyu amefanya hivi na hivi. Musa akasema, akaenda kupiga magoti akimlilia Mungu, wamuue wasimuue. Mungu alitoa jawabu akasema apelekwe pale apigwe mawe afe. Sasa hiyo ndio Mungu aliondoa. Lakini Yesu anakuja, atakuja kwa wote wale wanavunja. Kama unavunja, sorry, tutakupa maandiko pale. Maana atakuja wote, ndio dunia na Biblia inasema Watabaki hapo wameuawa kama samadi. Watabaki hapo, hakuna wa kuwazika, hakuna wa kuwakusanya, hakuna wa kuwalilia. Maandiko yanasema hivyo. Soma.
Kitabu gani?
Ilikuwa umesoma gani hiyo? Ni Ezekieli ama ni gani umesoma?
Tumesoma ile ya Kutoka.
Soma Ezekieli 20.
Ezekieli 20:19 na 22.
Soma
Ezekieli 19 19 20 19
20:19 Ezekieli. Soma
19 nasema hivi. Ezekieli ni 20:16 19.
19, 19.
Mimi ni Bwana Mungu wenu, ondoeni katika amri zangu, msisike hukumu zangu.
Soma.
Wacha nirudie.
Enendeni.
Mimi ni Bwana Mungu wenu, enendeni katika amri zangu, msisike hukumu zangu na kuzitenda. Sitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi ni nanyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana
Kwa hivyo hiyo sabato ndio inakujulisha kujua Mungu ni nani?
ndiye Mungu.
Ndio Mungu. Maana hivyo ndio maandiko yanasema. Ndio inasema tuzitakase sabato zake, maana itakuwa ishara kati ya Mungu na sisi.
Ukikosa kujua sabato hujui Mungu.
Au mjui? Hivyo ndio Biblia inasema. Umefika ngapi?
Imefika hiyo ni hiyo 20 nimesoma.
Sawa.
Hiyo 19
Sasa saizi hatuui, saizi hawaui, maana hiyo hiyo ndio sheria ambayo iliondoka.
iliondolewa.
Sasa saizi yule atakuja kuua ni nani? Hebu ile soma Yeremia 4. Hebu 20 nini? 23.
Yeremia 4.
23.
Yeremia 4:23.
Sawa.
Yeremia 4:23.
Soma.
4:23 inasema hivi:
Soma.
naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa,
Naliangalia nchi na tazama ilikuwa ukiwa, haina watu.
haina watu.
Watu walikuwa wameenda wapi?
Naliangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru.
Naliangalia mbingu, aliona haina nuru. Yeremia aliangalia mbingu, aliona haina nuru. Na hapa hakuna watu, walikuwa wameenda wapi? Twende.
Naliangalia milima, na tena ilitetemeka,
Naliangalia milima na tena ilitetemeka.
na milima yote ilisogea huko na huko.
Sawa.
Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja,
Yaani siku hiyo Yesu anarudi, Yeremia aliangalia hakuna mtu hata mmoja.
na ndege wote wa angani
Ndege wote wa angani wamekwenda zao.
wamekwenda zao. Na
Hakuna ndege, hakuna wanyama, hakuna watu. Watu wote walikuwa wameenda wapi? Ndege walikuwa wameshaenda, wanyama washaenda. Alafu
nikaangalia na tazama saba.
hatafika hapo. Nataka hebu enda 2 2 8.
Yeremia 2:8.
Sababu nataka waliouawa na Bwana. Hebu enda 2:8, alafu nitaku kama si hapo tutarudi tena.
2:8 nasema makuhani hawakusema.
Hebu enda 24:1.
1:24.
Yani 24. 24.
24.
24:1. Waliouawa na Bwana siku hiyo watakuwako wengi. Hakuna wa kuwalilia, hakuna wa kuwazika. Kama ni
Bwana akanionyesha, natazama vikapu viwili.
hebu shika, hebu enda huko 20 kitu hivi.
20
Yaani hiyo tu lakini
hapa tu. Hata sio kubwa. Haijafika 20, imefika 10.
Hebu 25 huku. Unajua yangu nakuwa nimeile.
Haiko hapa, ukuja nayo.
Ninakuwa nimeiweka hapa sasa nikinini
Kama ingekuwa nayo ungeiona.
Yeremia tu hiyo.
Hii ni
Kama haione hii ni kama umesahau kuitafuta sasa hii ita nini sana.
Kama si 25, labda ni 25 tu. Unaona kama hii imenisumbuanga na iko hapo.
Juu hujazoea hiyo.
Kwa sababu iko tu waliouawa na Bwana watakuwako wengi, hakuna kuwalilia wala kwa.
Iko hapa hii Jeremiah 25.
Sijui ni kama ni 25 hiyo. Waliouawa na Bwana.
Saa hii kuitafuta tuna.